Hapa nafsi yangu haina utulivu. Akili yangu kutwa inamwaza yeye. Hivi ndivyo nasubiri tu akizidi siku 3 hapa, naweza kaenda airport nikapanda ndege nikamfuata huko huko aliko. Unafikiria akijisikia hivi, what does she feel? She's still alive in my heart. Na mfeel, ndo maana namhitaji muda wote. Kwa hiyo hapo kuna tatizo katika ndoa yako. Unasema mzungu, mume wako mzungu, mzungu. Kuna mzungu aliyezaliwa Songea? No my dear.
Umemaliza? Unajua Manyanya, nikwambie kitu. Sitaki mazoea. Yaani kama umezoea kumhubiria huyo mkeo, sio mimi. Yaani tena jiheshimu na usinizoee. Masuala ya kujifanya unashauri shauri kunishauri kwenye ndoa yangu, wewe hayakuhusu. Eti ndoa msokoto ndoa. Wewe unajua ndoa msokoto wewe? Tena usinizoee nakwambia. Mhubirie huyo mkeo huyo, sio mimi. Yaani tena, he. Ndoa msokoto wewe unajua ndoa msokoto wewe? Unaniangalia nini?
Nasokoteka hiyo.
Koma.
Basi baada ya Mati kuwa katika ile sekeseke lake na yupo katika taratibu ya kuweza kufanya mazoezi ndani ya siku 21. Hii ni dozi ambayo aliweza kuitafuta mtandaoni. Basi akiwa anaendelea kufanya mazoezi, ameamka leo akiwa na nguvu ya mazoezi. Mara ghafla rafiki yake Kathy akatokea. Bibie Matilda akawa anaendelea kufanya mazoezi, lakini Kathy akamwambia, shoga yangu, naona mazoezi yanaendelea mpaka leo tu hujamaliza. Basi Mati akamjibu akamwambia, shoga, siku 21 sio mchezo, siku 21 ni nyingi sana. Kwa hiyo siwezi kuacha kufanya mazoezi na naona sasa hivi maendeleo ya haya mazoezi. Ah, sawa shoga, basi mimi ngoja nitoke niende zangu kazini. Basi akamwacha na yeye akaendelea zake na mazoezi. Lakini akawa alimwachia maagizo na kumwambia, hakikisha Manyanya akija hapa nyumbani, Mati, naomba unipigie simu ili niweze kurudi chap. Akamwambia sawa, hamna shida. Basi akiwa anaondoka bibie Kathy alipofika njiani tu kama zali vile akakutana na ndugu yetu Manyanya sasa. Oh, akafika na kumsalimia, oh, shikamoo kaka Manyanya. Na Manyanya hakuleta ajizi, akaitikia na kumwambia marhaba, ila umependeza sana, unaelekea wapi? Ah, Kathy akamwambia hamna, siendi sehemu, nipo tu nazunguka zunguka, nilikuwa tu nimetoka naenda tu kuzurura. Ah, sawa basi mimi nilikuwa nakuja kwenu kuwasalimia, ngoja ni kamsalimie basi na bibie Mati. Aha, Kathy akaona nisije nikapigwa tikitaka, ngoja niende naye. Basi akaondoka na ndugu yetu Manyanya mpaka nyumbani. Hao taratibu wakawa wanaenda sasa, mambo yanaendelea kwenda. Basi tukukumbushe tu ndugu yetu, kama hujasubscribe tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kama unavutiwa na kazi zetu, na usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification ya kazi zetu. Basi huku Mati akiwa anaendelea na mazoezi, mambo yameiva. Mati ameamua sasa kuwa fit na kutengeneza mwili wake na kusahau matatizo yote ya mapenzi. Basi akiwa anaendelea na mazoezi, mara anaingia bibie Kathy akiwa na Manyanya. Basi Mati akashangaa, lakini Manyanya akawa anapiga makofi na kumwambia, oh, hongera sana, hongera sana, na nimefurahishwa na hiki unachokifanya, ila pia pole kwa hiki unachokifanya, maana mtu anayefanya mazoezi ni super sana. Basi Manyanya akaambia, kabla ya yote naomba nisaidie maji ya kunywa. Basi bibie Mati hakutaka kuvunga, na yeye akaingia zake ndani, na Mati pia akaona nikienda peke yangu tu itakuwa shida. Kathy akaona huyu asiende peke yake, asije akamwekea limbwata bwana wangu bure, yani yeye anampenda Manyanya bila kumwambia. Basi wote wakatoka na kuweza kuingia ndani. Kufika ndani wakaanza kuambizana. Mati anamuuliza Kathy, je, umeshamwambia? Umempanga kila kitu? Lakini Kathy anamwambia hapana, nimeshindwa. Yaani baba mwenyewe anaonekana yuko busy na ananipigisha stori huko njiani, vitu vigumu vigumu, anaonekana wala hana hata hisia na mimi. Akamwambia wewe unatakiwa ujibebishe, ujiachie, ujilegeze, mtoto wa kike.
Na ukifika hata hapo nje, nenda kajibebishe, umwambie kaka Manyanya, mwambie Manyanya nimekuletea maji. Basi akampa maji akamwambia wewe ndo umpelekee. Aliponaniu akawa anajaribu kufanya mazoezi. Akapiga magoti akasema kaka Manyanya. Mwenzake akamwambia wewe bwana Kathy, usiseme kaka, mtu unayempenda usimuite kaka, sawa. Basi Manyanya alipofika akakabidhiwa maji. Akakabidhiwa maji kama kawaida yake, akaendelea kutoa risala na somo. Akawa anamwambia Matilda, mimi mwanamke ninayemkubali sana, mwanamke ambaye anafanya mazoezi, kwa sababu anakuwa fiti kiakili, anakuwa fiti katika mwili na roho yake pia inakuwa fiti, na zile energy mbaya mbaya zote huwa zinaondoka kwenye mwili wake. Mtu wa hivyo huwa ananivutia sana. Basi sina la kusema mengi, mimi ngoja niweze kuwaacha. Akaa ameaga na akamwambia Mati, akamwambia hata huyu naye Kathy alikuwa anaenda kazini. Akamwambia he, wewe si nilikuuliza wewe kama unaenda kazini ukasema a. Akamwambia hamna kaka Manyanya, mimi nilikuwa nakusindikiza tu. Basi akamwambia haya tuondoke. Hao wakaondoka zao wakasepa. Lakini shida iko wapi? Bibi Kathy hawezi kufunguka kwa Manyanya kwa sababu Manyanya hajaonyesha interest ya mapenzi kwake. Basi tukija huku sasa tunamkuta mke wa ndugu yetu Mudi. I say hapa ni hatari. Basi mke wa Mudi bwana akawa amesikilizia hivi, anasikia milio ya kuku ndani kwake, akaona sio shida, ngoja nitoke. Huyu nani anayekamata kuku? Alipofika tu huku akaona mjomba sasa, mjomba yetu Mudi ameshika kuku, anamwambia mke wangu nataka kuchinja kuku. Mke wake akamwambia we Mudi, huyo kuku umepata wapi? Mudi kitu alichomwambia akamwambia huyo kuku nimeshinda, waliweka bima ya mtu atakayeweza kumaliza glasi 3 za gongo huku ana smile, anacheka, yani hajakunja sura. Mimi nimeshinda, amenipa kuku. Mudi, hujaiba huyo kuku? Akamwambia sijaiba mke wangu, wala hata usijali, mimi na wizi wa kuku wapi na wapi. Kama mnavyojua sura ya Mudi inavyokuwa akiwa anakataa jambo. Basi sasa tukija huku leo tunamkuta Manyanya akiwa amerudi kazini, na hapa yupo na shemeji yake wakiwa wanapiga stori. Manyanya akamwambia, upo shemeji, lakini mdogo wako aliweza kuniambia kwamba utatoka. Lakini na shemeji yake akamwambia hamna, mamdogo ameondoka, kwa hiyo nipo nimeona tu nikae hapa, basi ngoja nikuletee chakula. Ndugu yetu Manyanya akawa ameletewa chakula. Sasa chakula hicho ni chakula gani? Manyanya alikuwa ameletewa mkate na chai. Lakini Manyanya akamwambia shemeji, hiki chakula mimi huwa situmiagi chakula ambacho cha viwandani, mimi huwa nakula chakula cha kupikwa. Basi shemeji yake kitu alichomjibu akamwambia, mimi na mume wangu tumeshazoea kula vitu laini laini, hivyo vitu ambavyo wewe unavitaka vigumu vigumu, hayo maugali yenu sijui nini, subiri hizo wiki mbili mke wako atakaporudi aje yakupikie hayo mavitu yenu magumu, hayo maugali, lakini mimi sijazoea na wala siwezi kupika hayo mavitu magumu. Manyanya akamwambia oh, sawa, hamna shida. Akauchukua ule mkate na ile chai, akanaichukua na ile stuli akaisukuma kwa mbele, kisha akamwambia kama nyinyi mmezoea kula hivyo sawa, hamna shida. Akayasukuma kwa mbele, kisha Manyanya akanyanyuka. Aliponyanyuka akawa anaenda, shemeji yake anamuuliza, sasa shemeji, unaenda wapi? Mbona chakula chenyewe hauli? Manyanya akamwambia, unataka kujua ninakoenda? Mimi naenda kupika, naenda jikoni, naenda kupika vitu vigumu vigumu. Shemeji yake akawa ametoa macho na akawa anashangaa. Manyanya huyo akaondoka zake na kuelekea zake jikoni. Je, Manyanya anaenda kupika au alishakula kwa kina Matilda? Basi tukitoka hapo tunakuja sasa kwa ndugu yetu Mudi. Mudi asubuhi ilipofika na yule kuku alishamchinja. Asubuhi tu Mudi ndugu yetu ameamka na unywaji, ameamka na chupa, akawa anakatia juu kwa juu. Mudi yeye ni mzee wa kukatia tu. Basi anakula zake vyombo, anakula vyombo. Mara mke wake akawa amefika, akampola ile chupa, kisha akamwekea bakuli, akamwambia, Mume wangu, umeona hii? Hii ni supu. Basi Mudi akasema, safi kabisa mke wangu, jembe langu fighter na kukubali. Basi Mudi akawa amewekewa ile supu pale. Mudi akawa anaendelea kunywa ile supu na bia yake ameishika mkononi. Mara ghafla watu wakagonga hodi. Mke wa Mudi akawa ameenda moja kwa moja mpaka mlangoni. Ili anafungua tu anakutana na Bi Tausi mnyama. Mwenyewe anajiitaga mnyama. Basi alipofika hapa akamuuliza, Mudi yupo? Akamwambia Mudi yupo. Akamwambia, mwambie mme wako nataka kuku wangu, maana jana amevizia mimi nimelewa, yeye akawa ameiba kuku nyumbani kwangu. Kwa hiyo mwambie nataka kuku. Lakini mke wa Mudi akamwambia, mbona mimi sijaona Mudi akija na kuku hapa? Lakini akamuuliza Mudi, Mudi naye pia akakataa. Mara mjukuu wake Bi Tausi akawa amechungulia ndani. Alipokuwa amechungulia ndani, akaona kuna vitu vinafanania fanania na yule kuku. Basi akamwambia bibi yake, bibi, bibi, hawa wanasema hamna kuku, mbona manyoya ya kuku yale pale, yale yamejificha mlangoni. Bi Tausi akamwangalia sana mke wa Mudi. Kisha akavua mtandio, akatoa na kofia yake, akaanza kukunja mikono ya gauni lake. Mke wa Mudi akamwambia, Bi Tausi, usifanye hivyo, sitaki shari. Niambie tu kuku wako shilingi ngapi? Maana mimi sitaki matatizo hapa. Sitaki matatizo. Lete 15,000. Kuku 15,000. Punguza kidogo. Nimekwambia nataka 15,000, usinichanganye. Mke wa Mudi akaingia zake ndani, akaenda akachukua pesa 15,000. Kisha akaja akampa Bi Tausi mnyama. Bi Tausi akaona nishapata changu, akasepa. Huyo ameondoka zake. Basi huku sasa baada ya kurudi ndani, Mudi alikuwa ametia upaja mdomoni, anamwangalia mke wake kijicho pembe. Na mke wake akawa anamwambia, hivi Mudi, una matatizo gani? Kila siku ni wewe tu. Haya, pesa yangu ya mtaji nimeenda kununua kuku bila kutarajia. Yaani hakuna ninachokiweka. Akamwambia mke wangu, basi naomba unisamee. Naomba unisamee mke wangu. Haya basi chukua kipande cha kuku hiki kula mke wangu. Sawa, tumepoteza kila kitu, tumepoteza na hela, lakini kula hata kuku kidogo mke wangu. Huyo Mudi ana hatari sana. Basi mke wake akawa anaking'atang'ata kile kipaja, lakini akakitoa. Mudi akamwambia, hapana, unatakiwa ule tena mke wangu. Basi Mudi akachukua kile kipande akampa mke wake mkononi. Kisha Mudi akamwambia, unajua mimi nakupenda sana mke wangu. Mke wake akawa amenyamaza na hakujibu chochote. Lakini Mudi wizi wake unamponza. Mudi ni mjinga na hafai. Basi mke wake akawa anaendelea anamwangalia tu Mudi kwa njia ambazo yeye mwenyewe anananiu. Mudi anajishtukia, lakini huku anaendelea na mapambano. Mudi ni mtu hatari sana. Kitu kimewaka, chombo imekolea. Basi tunaomba usiache kusubscribe na naomba niseme samahani kwa kuonyesha kucheka kwa sababu Mudi huwa ananichekesha. Basi hapa sasa tunarudi kwa shemeji yake Manyanya. Hapa alikuwa anaongea na mume wake. Anamwambia, mume wangu, nitarudi lakini nimeona niongeze wiki moja mbele, nitarudi baada ya wiki moja hiyo itakayokuja. Nimechoka, nimeona nitafute na kalikizo nipumzike pumzike, na mzigo tayari nimeshanunua. Basi alipokuwa anaendelea, mara akakata simu akasema, mume wangu mimi ni mzungu, sio kama wanaume wengine. Basi Manyanya akamwambia, nikuulize kitu shemeji na tunaweza tukashare. Manyanya akaanza kutiririka, akamwambia, ukiona mme wako au mke anaishadadia ndoa, ujue hiyo ndoa ina mahaba na hao watu wanapendana. Lakini ndoa yenyewe ni kiumbe kinaweza kikafa muda wote na saa yote, kama hao wawili waliopo kwenye ndoa hawawezi kukitunza hicho kiumbe. Kwa hiyo wewe unafurahi kumwambia mme wako utarudi baada ya wiki mbili, na mme wako na yeye hakuulizi wala haoni wivu. Hiyo ndoa ni ndoa msokoto. Hiyo ndoa ni ndoa msokoto.
Basi shemeji yake akamwambia, ndoa msokoto unaijua wewe, naomba unikome, sijui vitu vitu gani, tukutane episodi inayofuata. Lakini ndugu yetu Manyanya akamwambia, hiyo ndoa ni ndoa msokoto. Tukutane katika episodi inayofuata. Asante, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante, tunaomba sana support yako.